Umewahi kupitia changamoto au matatizo fulani ukaona matatizo yako ni makubwa sana kuliko uwezo wako? Sasa leo karibu kwenye Maisha Life, na leo tunaenda kuelezea sasa jinsi gani unaweza ukatatua changamoto yoyote ambayo ni kubwa kuliko unavyofikiria. Sasa leo kama kawaida yetu huwa tunatoa mifano kwenye Biblia. Tutaenda kuangalia stori moja kwenye Biblia ambapo kuna mtu mmoja aliweza kushinda changamoto kubwa kuliko uwezo wake. Stori hii sio stori kwamba ni mpya sana. Tutaenda kuangalia stori ya Daudi na Goliati. Kwa karibu sana Maisha Life. Kabla tujaendelea, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe, na ukiipenda video share na watu wengine ambao unahisi pia wanahitaji kusikiliza ushauri kama huu. Sasa tukirudi kuangalia kwenye stori ya Daudi na Goliati, wote tunafahamu kwamba Daudi alikuwa ni mtoto mdogo, alafu Goliati ilikuwa pande la jitu, giant, lakini Daudi aliweza kulishinda ile ni giant. Ni kitu gani ambacho alitumia? Ni mtazamo gani ambao alikuwa nao? Leo tutaenda kuangalia cha muhimu kabisa kilichomsababisha Daudi akashinda. Kwanza ilikuwa ni mtazamo wake. Kuna mindset fulani ambayo alikuwa nayo na hii ilimsaidia kuweza kushinda. Sasa stori ya vita kati ya Waisraeli na Wafilisti ni kwamba Wafilisti walikuja sehemu fulani wakakutana na Waisraeli, ni katikati ya milima. Kwa hiyo ndio ilikuwa sehemu sasa ya vita. Mfalme wa Israeli ametuma watu wake, mfalme wa Wafilisti ametuma watu wake. Lakini mfumo wao wa vita ilikuwa ni kwamba kila nchi inatoa champion mmoja. Champion wa huko anakuja, champion wa huko anakuja, wanakutana, wakipigana, yule anayeshinda basi kashashinda kwa niaba ya nchi nzima. Kwa hiyo ikawa namna hiyo. Wafilisti champion wao wakawa ni Goliati. Goliati pande la jitu, futi 10, Hashimu thabiti unaongeza na futi 3 nyingine. Alafu ni bonge la mtu kiasi kwamba imeandikwa kwamba ana vidole sita kwenye mkono, vidole sita kwenye miguu, vidole vingi. Ni bonge la mtu, anatisha. Lakini Waisraeli wakawa wanashindwa kutoa champion kwa sababu kila siku Goliati anakuja na kama vile anawatukana Waisraeli kwamba vipi, ase leteni za champion wenu tupigane, nikishinda mnakuwa watumwa wangu, ila mkishinda basi mnakuja mnachukua familia zetu, tunakuwa watumwa wenu, kila kitu safi. Lakini Waisraeli walikuwa wakiangalia, sasa Goliati bonge la mtu ni kubwa, inasemekana hata ule mkuki wake ulikuwa una kama kilo 8 hivi. Yaani fikiria ukitobolewa na mkuki wa kilo 8, sasa huwezi ukapona, si ndio? Huwezi ukapona. Sasa Waisraeli wakawa wako katika situation kama hiyo. Siku moja bwana Daudi ameagizwa tu na baba yake, bwana wapelekee kaka zako chakula, wako vitani. Akaenda kule, alipofika akakuta bwana watu wanakimbizana. Akajiuliza labda ndio vita imeanza nini, ila mwisho wa siku akaja kugundua sio hata vita, ni kwamba watu wanamkimbia Goliati. Wameshaona juu dude linakuja, bonge la jitu linakuja, giant. Wakaona sasa hatuwezi kupambana nalo, wakawa wanakimbia. Wamekimbia wakakutana na Daudi. Daudi akawauliza, sasa vipi, mbona mnakimbia? Wakamwelezea, bwana, kuna giant, dude limeshiba, pande la mtu futi 10, lina vidole 24. Sasa Daudi naye akafikiria, sasa kwani tunakimbia, lakini kwani tukiwashinda champion atakayetoka Israeli akapigana atashinda, atapata nini? Wakamwelezea bwana Daudi, atakayeshinda atapewa kwanza mtoto wa mfalme. Kwa hiyo unapata nafasi ya kuwa prince na maisha baadaye unakuja unarithi ufalme. Halafu cha pili utapewa mali nyingi sana, utapewa compensation moja nzuri sana, utajiri. Halafu kingine pia akaambiwa kwamba familia yako sasa, uzao wako wewe, achana na uzao wako, watoto wako, uzao, kaka zako, dada zako, familia yako wote wanakuwa huru. Maana yake zile kodi sijui nini na nini, hawalipi, hawahangaiki, familia yako safi kabisa. Sasa Daudi akafikiria, kwani shida ni nini? Mbona watu wanakimbia? Ikabidi aulize mtu wa pili aise, kwani tukishinda tunapata nini? Yule mtu wa pili naye akamuelezea. Daudi akashindwa kuelewa, kwani hawa watu inamaanisha hawataki vitu hivi vyote? Anaenda kumuuliza mtu wa tatu, kaka yake, naye akaja kumzuia. Ah, bwana dogo, sikia, wewe bado mtoto mdogo, kwanza hukutakiwa kuwa hata hapa. Hivi nani anawaangalia kondoo kule? Baba, umekuja hapa vitani, umekuja kuangalia kaka zako tunavyopambana. Huenda Daudi akafikiria, hivi hawa jamaa wanaosema wanapambana, wanapambana nini? Kwani si wako wanakimbia? Amekuja amekuta wako wanakimbia. Sasa wao wanapambana nini? Lakini walijaribu kumfanya ajione mdogo ili asiendelee kushiriki kwenye hiyo vita. Kitu cha kwanza tunachokiona hapa, Daudi akawapotezea. Akaenda tena kwa mtu wa tatu akamuuliza, kwani tukishinda tunapata nini? Mtu wa tatu pia akamwelezea vile vile, ase tukishinda binti wa mfalme safi.
Utajiri, unapewa mali safi, familia yako wanakuwa huru, hawalipi kodi, hawali safi. Daudi akaona, kwani ni vibaya kwenda kupambana? Ukisoma kwenye Biblia kuna vitu vingine ambavyo kwa mfano kaka zake walikuja wakaanza kumwambia kwamba asee, wewe ni mdogo, huwezi ukapambana. Kuna vishawishi vingine vikaja kwamba asee, hiki kitu huwezi ukakishinda. Sasa huenda hata wewe unapopitia changamoto zako, ukijaribu ku open up ukawaambia watu wengine asee, na hiki na hiki na hiki, huenda watu wakakwambia asee bro, hii asee, hii hamna, hii uchomoi, hii asee, hii kinamna yoyote, haya matatizo hamna, haya maji yamezidi unga. Na wewe hapa aisee, hapa uchomoi kivyovyote vile, hapa utoboi. Lakini Daudi aliona vipi? Kwa nini hawa watu waniambie sitoboi? Kwani si ni wao wameshindwa? Kwani mimi tayari nimeshashindwa? Hapana, sio. Yeye hajashindwa, ni wao wameogopa. Sio tena, sio kwamba wameshindwa, wameogopa tu. Yaani kwa mtazamo wa hii hamna, wameogopa kabla hata ya kujaribu. Sasa siku zote mimi huwa naendelea kushauri watu kwamba usiogope kujaribu na ukashindwa, kwa sababu ukijaribu ukishindwa, basi unakuwa umejifunza kwamba namna hii niliyofanya hii haifanyi kazi, wazo hili nililoenda nalo hili halifanyi kazi. Unakuwa umejifunza, siku nyingine hautafanya vile na utajua ni jinsi gani utaenda kutako lile tatizo lako. Sawa. Kwa namna hiyo Daudi au maneno hayakumshawishi sana ili akate tamaa, lakini akawaambia hata wale kaka zake, kwani huyo si ni Mfilisti na sisi si ni watu wa Mungu? Kwani kuna shida gani kwenda kupigana naye? Daudi akafikiria kwamba aisee, kwanza kule Misri penyewe tulikuwa watumwa kwa miaka 400, halafu Mungu akaturuhusu tukatoka utumwani. Aisee, siwezi kukubali kurudi utumwani. Alifikiria akaona, aisee, sio vizuri, siwezi kukubali kurudi utumwani, siwezi kukubali kurudi nyuma. Nimeshaamua hapa napiga hatua kwenda mbele, siwezi kurudi nyuma. Kwa hata wewe kama una tatizo, unaona kabisa hili tatizo ndio ni tatizo, lakini ukadhamiria moyoni mwako kwamba ndio, hata kama ni tatizo naenda kupambana nalo na nitalishinda. Usikubali kurudi nyuma. Usikubali kabisa kwamba basi kwa sababu watu wengine wamelikimbia basi ngoja na mimi nirudi nyuma. Hapana. Kwa kuwa umeona ndio ni tatizo, umeamua kwamba utalisolve, umeamua kwamba utapambana nalo, basi kumbuka tu kwamba limekutatiza kiasi gani, na je, usiposolve hilo tatizo kuna madhara gani yatakuja. Daudi alifikiria akaona, aisee, tusiposhinda tunarudi tena utumwani. Akaona hapana, hatuwezi kuruhusu kurudi utumwani. Huenda labda una tatizo la kifedha au tatizo la kiafya, umeamua kwenda kulisolve. Fikiria kwamba je, nikiishia njiani nini kitatokea? Kama ni umaskini, unataka kutoka kwenye umaskini, si utarudi kwenye umaskini tena? Kama labda una afya alafu unajaribu kutengeneza mwili wako kupona labda ni ugonjwa fulani, ukiamua kwamba usiutatue huo ugonjwa, unarudi tena kwenye ugonjwa. Na amini au usiamini, ugonjwa huo utautesa mara mbili zaidi. Kwa hiyo ni bora tu ukaamua kupiga hatua na kwenda kuutatua. Sawa, na tukiendelea tunaona kwamba Daudi alivyofuatwa sasa na kuambiwa kwamba hili tatizo ni kubwa, hili tatizo ni gumu sana kwako, huwezi ukashinda. Daudi kwenye mtazamo wake hakufikiria kwamba ndio kuna giant, ni jitu likubwa, jitu ambalo limeshindikana kwa mtazamo wa watu wengine, haliwezekani kupigana nalo. Yeye hakufikiria hilo, lakini akafikiria kwamba ni kwa nini natakiwa kufanya hiki kitu. Kabla hujafikiria jinsi gani utafanya, kwanza fikiria dhamira yako, lengo lako. Kwa nini unataka kupambana na hilo tatizo? Je, ni kwamba unataka kupambana nalo ili tu watu wakuone, watu waone fulani aisee ni mpambanaji, au kweli kuna kitu ambacho kinakusukuma kuweza kupambana? Ukipata kitu ambacho kinakusukuma kuweza kupambana, kama it's worth fighting for, then go ahead and fight. Usikate tamaa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilimfanya Daudi akaendelea kupambana. Sasa alifikiria utumwa waliopitia, akafikiria mambo aliyopitia, na cha pili tena akaja kufikiria sasa, aha, reward. Alifikiria chanzo cha kupambana, na cha pili akafikiria reward, kwamba kuna zawadi gani endapo tukishinda. Cha kwanza akakumbuka, aha, okay, sawa, imeahidiwa kwamba kuna utajiri, sio? Kuna mali. Na wengi ambao tunaangalia channel hii au ambao tunaangalia video za YouTube, mara nyingi tunatafuta jinsi gani tunaweza tukaondokana angalau labda na janga la umaskini. Muda mwingine unaenda ukikaa ukafikiria, see, hivi kweli haya ndo maisha ambayo kweli naishi? Unaona kama vile kuna level fulani hivi unaweza ukaenda zaidi.
Kuna level fulani hivi, kuna hatua fulani kama vile unaiona hivi kama inakuja kuja, kama inakata, kama inakuja, kama inakata. Sasa ukiiona hiyo kama inakuja kama inakata, basi wewe focus kwenye kuiangalia na sio kwenye kuikata. Sawa. Focus hapo. Halafu angalia sasa, je, nikitoboa napata nini? Compensation ya kwanza ambayo Daudi alifikiria ni kwamba kuna mali, kuna utajiri umeahidiwa kwa mtu ambaye atapigana na atashinda. Na huu utajiri utamsaidia, na ni kitu ambacho je, ni vibaya kuutafuta? Hapana, sio mbaya, kwa sababu nautafuta kwa kuwaokoa watu wangu, sio mbaya, si ndivyo? Sio mbaya. Huenda hata wewe unatafuta mali, unatafuta pesa ili angalau familia yako iishi vizuri, angalau uepukane na tabu, na sio wewe tu, hata na familia yako. Na cha pili akafikiria, basi kuna compensation ya ufalme, ni ahadi ya ufalme. Mfalme ana binti, kwa hiyo ukishinda unamuoa binti wa mfalme, manake utakuja kuwa mfalme. Akaona basi sio mbaya. Na cha tatu kikubwa zaidi akafikiria familia yake tena. Kwa hiyo tunaona mpaka hapo Daudi hakuwa na malengo binafsi, yani kama selfish intention fulani hivi. Daudi aliona kwamba hiki ninachopambania hakina faida kwangu tu, bali kina faida hata kwa familia yangu, ndugu zangu, watu ambao wamenizunguka, damu yangu. Hii haitanisaidia mimi tu, itasaidia hata damu yangu. Na kama haufikirii labda hata damu yako waliokutangulia, basi fikiria hata vizazi vyako vinavyokuja, kwa sababu hata Biblia inasema mtu mwema ni yule ambaye anaachia urithi wa jukuu zake. Fikiria vizazi vinavyokuja. Je, hili tatizo naliona ni kubwa, lakini nikiliacha huenda likaendelea kuwa kubwa zaidi, lakini nikiamua kupambana, ni safi. Daudi huenda alifikiria kwamba ni bora mara mia kabisa nipambane na niweze kufa, hata bora nife napambania uhuru wangu kuliko kukaa katika utumwa. Ni heri nikafa na jaribu kutoboa kuliko kukaa tu na kuridhika, wala maisha ndo yalivyo, tabu tabu tabu, tumeumbiwa tabu, shida shida kawaida. Hapana, hapana, huu sio mtazamo mzuri. Kama unaweza ukaona kabisa kwamba ndio kuna njia, basi tafuta hiyo njia na iangalie hiyo njia. Jinsi gani utapita kwenye hiyo njia, hicho kitakuja baadaye. Na kuahidi na kuaminisha kabisa kwamba hiyo njia kwamba eti hatua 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 zinakuja baadaye. Kwanza wewe amua kwamba nitafanya kitu fulani ili kuondokana na kitu fulani. Bwana, kuna tatizo fulani, labda kuna matatizo mengine yanaweza yakaonekana ni madogo, labda ni matatizo tu ya kimahusiano, labda mwenzako amekununia, basi unafikiria kwamba aha, solution ni nini? Kumfanya asininunie. Nitafanya nini? Vitu viko vingi sana vya kufanya kuliko kuanza kufikiria nikifanya hivi atanionaje, au labda atachukia, au labda nini. Nenda fanya. Kwa sababu gani? Akiendelea kukuchukia usipofanya hivyo, huenda akaona kwamba hufanyi chochote, akajua kwamba wewe umeridhika, akakununia zaidi, si ndio? Kwa hiyo unapoona solution, unapoona light kidogo, nenda na hiyo hiyo light, ishi nayo. Kama Daudi alivyoona kwamba ndio, labda ile dude lina silaha, ile jitu giant lina silaha kubwa, inasemekana upinde wake tu, mshale wake sijui ulikuwa una kilo 8. Sasa unaweza ukafikiria hivi mkuki wa kilo 8 unakuwa mzito kiasi gani? Mkuki huo ukikuchoma si unakusambaratisha? Lakini hakufikiria hayo, hakuwaza hayo. Na kipindi hicho kulikuwa hamna hata barua. Kaka zake wakakimbia kwa baba yake Daudi, wakaenda kumwambia aisee, dogo kule anataka kukiwasha, dogo anataka kupigana na giant. Baba yake naye akaja, naye akamkatisha tamaa vile vile kwamba aisee, wewe unawezaje kupigana na huyu giant? Kaka zako wakubwa wanajeshi wameshindwa, wewe unawezaje? Huenda hata wewe umekatishwa tamaa kwamba si fulani unamuona, fulani ni mkuu zaidi yako, fulani ni mkubwa wako ameshindwa, wewe unawezaje? Huenda labda lengo lako ni kwamba kuikomboa familia yako kwenye umaskini. Umekaa umefikiria kwamba familia yangu ni maskini sana, nataka kuikomboa familia kwenye umaskini. Lakini huenda humo humo kwenye familia wengine wakakwambia aisee, sisi kaka zako tumeshindwa, baba yako mjomba wako fulani amejaribu ameshindwa, wewe ni nani? Unaweza wakakuuliza wewe ni nani? Wewe unahisi wewe ni nani mpaka utoboi? Wewe unahisi wewe ni nani mpaka uwe bilionea? Unahisi wewe ni nani mpaka uje utukomboe sisi kwenye haya majanga? Wewe ni nani? Au unatuona sisi ni akina nani? Labda unatuona sisi tumefeli sana. Huenda ukasikia maneno hayo na yakakukatisha tamaa, lakini usikate tamaa. Wewe ndo umeiona hiyo vision, wengine hawajaiona hiyo vision bado, wengine bado wana upofu. Wewe ndo umefungua macho. Sasa fikiria, je, kama wewe unaona halafu kuna mwenzako ni kipofu, ni nani anatakiwa muongoze mwenzake? Utakubali kuongozwa na kipofu?
Hapana, si ndivyo? Umeiona vision, umeona kabisa itafanya kazi. Usisikilize sana outside noise, kwa sababu hata Waswahili tunasema miruzi mingi inampoteza mbwa, si ndio? Kwa hiyo angalia kwamba je, lengo lako ni lipi? Why? Kwa nini unafanya hicho kitu? Ukishagundua kwa nini unafanya hicho kitu, na kama kitu hicho sio kwa ajili ya your own selfish reasons, I say amini kwamba hata Mungu mwenyewe anaona na Mungu atakusaidia. Ndio maana hata Daudi kabla hajaenda kupambana na Goliati, kwanza watu walipomkatisha tamaa, I say kuna kitu kidogo hapa kidogo nikiruke, kuna kitu kidogo hapa alikifanya, alianza kuwaonyesha wenzake historia ya mapambano yake. Akaanza kuwasimulia kwamba kuna siku nilikuwa nachunga kondoo, simba akaja, simba akamchukua kondoo mmoja. Nikamkimbiza yule simba na nikamshika kwenye udevu, nikamuua simba. Alafu akaja dubu, dubu naye akakamata kondoo, nikamkimbiza dubu naye nikamuua. Sasa kwa nini aliwafanyia hivyo? Aliwaelezea hiyo story. Kwa kifupi, kitu ambacho naweza nikakushauri, kuna kitabu kinaitwa The Winner's Effect. Ukikisoma kile kitabu kinakuelezea kwamba kadri unavyozidi kuendelea kuwin, kupata wins kwenye maisha yako, umefanya kitu fulani umefanikiwa, umefanya kitu fulani umefanikiwa, umefanya kingine umefanikiwa. Unavyozidi ku accumulate hizo wins, inakupa momentum ambayo itakusababisha hata ukikutana na tatizo ambalo ni kubwa zaidi huko mbeleni utaweza kulishinda, kwa sababu tayari kwenye akili yako you are already a winner. Kwa hiyo unaanza cultivate pole pole winning mentality. Winning mentality. Unashinda kitu kidogo, baadaye utakuja kushinda kitu kikubwa, baadaye utakuja kushinda kitu kikubwa zaidi. Kwa kidogo kidogo una cultivate, kidogo kidogo unaendelea kushinda. Kwa hiyo Daudi akaonyesha kwamba kama nishawahi kupambana na simba, nimeweza tu kupambana na simba, nikapambana na dubu, itakuwaje huyu Mfilisti ambaye si kitu si chochote? Daudi akaona, hapana, hapana, siwezi kukubali. Halafu nilipambana na dubu, nilipambana na simba kwa ajili ya kutetea mali ya baba yangu tu, lakini sasa hivi naenda kutetea familia nzima, naenda kukomboa familia nzima kwenye utumwa, naenda kukomboa nchi nzima kwenye utumwa. Akaona siwezi kukubali. Akaona ni bora niende nikapambane. Kwa hiyo huenda hata wewe unaweza kuanza unajiuliza sasa, hiyo winning mentality naitengeneza vipi? Anza na vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, kuamka asubuhi ni kitu kidogo, kinaonekana kidogo, lakini unapoamka asubuhi vizuri, it's a win, kwamba uliweka ahadi kwamba utaamka asubuhi, uliweka azimio utaamka na umeamka mapema. Labda unaweza ukaweka azimio jingine, labda kila siku nitakunywa maji lita 2. Yaani ni kitu kidogo, lakini ukishakunywa maji lita 2 it's a win. Kuna feeling fulani na kuna hormone fulani ambazo kwenye mwili unaziboost zinakutengenezea hiyo feeling kwamba you're already a winner. Labda kwa siku nitasoma mistari kadhaa kwenye Biblia au nitasoma maandiko fulani kwenye Biblia. Ukiweza kuyasoma it's a win. Ni win ndogo ndogo, lakini zina cultivate winning mentality ndani yako. Sawa, basi tukiendelea tunaona kwamba Daudi alicount wins zake na mwisho wa siku watu walipokuwa wakikimbia, yeye akacharge head on, akaenda kupata ile tatizo lake ambalo ni nani? Goliati, ambaye ameshakuwa tatizo sana, watu wengi wanamkimbia. Akaface tatizo lake head on na akatamka maneno kwamba hakika leo Mungu atakuweka katika mikono yangu. Daudi alisema hivyo kwa kumwamini Mungu kwamba Mungu ndo amenipitisha huko kwenye vitu vyote hivyo, na sasa hivi Mungu hawezi kukubali kutuangusha, ndio? Amini kwamba mimi mwenyewe huwa nina msemo kwamba huwa naamini kwamba God did not lead me all this way for nothing. Mungu hajanileta katika hizi hatua zote mpaka hapa alafu anitelekeze. Hapana, lazima kuna mpango fulani ambao lazima utatimia. Daudi pia alifikiria hivyo na akafikiria ni lazima waokoe Waisraeli. Kwa hiyo Daudi akafikiria ni silaha gani ataitumia. Mwisho wa siku tunaona alitumia kombeo. Hapo kuna somo jingine pia kwa ajili ya siku nyingine. Unapopambana na adui au changamoto ambayo ni kubwa zaidi yako, si vema au haishauriwi sana kwenda kutumia mfumo wa adui yako au silaha za adui yako. Kwa mfano, Daudi angesema basi Goliati ana upanga au ana mkuki, basi na mimi ngoja nikachukue upanga na mkuki. Nini kingetokea? Lazima angeshindwa. Lakini akafikiria kitu kingine ambacho pia ni silaha ambayo inaweza ikamshinda yule adui yake. Kwa hiyo unapopambana na adui yako, sio vizuri kwenda kuiga mfumo wake, especially kama yeye ana uzoefu zaidi yako.
Ukiiga maana yake unakuwa umefanyaje? Umeingia kwenye mfumo. Mara nyingi vijana huwa tunatumia huo msemo, usiingie kwenye mfumo, usiingie kwenye mfumo makusudi. Kwa hiyo wewe angalia ni silaha gani unaweza ukatumia ukapambana. Kwa kuhitimisha, tunaona kwamba kuna mtazamo fulani ambao Daudi alikuwa nao. Kwanza alitambua tatizo lake na akadhamiria kwamba lazima ashinde. Kwa ile dhamira, ile kwa nini ni muhimu. Kwa nini unaenda kupambana? Kwa nini ni lazima ushinde? Ni muhimu. Na pia jaribu kuweka malengo yako yasiwe malengo ya kibinafsi, bali malengo yako yawe malengo ambayo yataleta faida kwako na faida kwa watu wengine. Kwa sababu hata kama wengi tunatafuta hela, tunatafuta jinsi ya kufanikiwa, hela iko wapi? Iko kwenye mifuko ya watu wengine, si ndivyo? Kwa hiyo ukitafuta jinsi gani unaweza ukaichomoa kwenye mifuko ya watu wengine, utaipata, lakini isiwe kwa malengo yako binafsi. Unapohudumia watu ndivyo nao wanavyokuletea faida. Na pia kitu kingine ambacho tunakiona ni kwamba Daudi pia hakujifikiria yeye, lakini mwisho wa siku akafikiria watu wake, na mwisho wa siku hakusikia kelele za nje ambazo zingemfanya afeli. Yeye aliangalia lengo lake, akaamini kwamba mimi nimeona hiki kitu kinawezekana. Hata kama watu elfu wangemkatisha tamaa, yeye hangekata tamaa. Angeendelea mbele na angepambana na tatizo lake, na aliendelea mbele, akapambana na tatizo lake na akalishinda. Kwa hiyo namna hiyo hata sisi tunatakiwa kufanya hivyo. Unakutana na changamoto, hata kama unaiona hii changamoto ni kubwa mno, pambana nayo, pambana nayo, pambana nayo, na hakika utaishinda tu. Kwa hiyo weka malengo, weka dhamira moyoni, na mwisho wa siku lazima utashinda. Naamini vijana wote ambao tuko kwenye Maisha Life tunasikiliza video kama hizi, wote ni wapambanaji, na mwisho wa siku wote tutapambana na wote tunashinda pamoja. Kwa hiyo ni hayo tu ambayo nilikuwa nimeandaa katika video ya leo. Kama umetazama umebarikiwa, basi unaweza uka like, comment, subscribe, share video kwa watu wengine, na uendelee kubarikiwa na Mwenyezi, na uwe na siku njema. Maisha ni haya haya, tupambane tuwe na maisha mazuri, Maisha Life.